Hela kula.
Nini?
Hela kula.
Kula, leo utakula TV, sina la kula mimi. Sina hela.
Mume wangu.
Alafu neno mume wangu sitaki nilisikie, nimeshakwambia.
Kwani TV wanakulaga watu?
Eh, wanakula wenzao na shiba.
Nakuja.
Yaani ndio watu nagonga gonga mlango tuombe kaa. Mpaka vidole vinauma afu mwanamke. Jiangalie sana. Unashangaa mimi kideo hapa hivi. Mimi kideo mbona unashangaa? Hem, njoo hapa. Naongea na wewe, naongea njoo hapa.
Mume wangu.
Unasemaje?
Tabia hii umeanza lini? Toka umenioa sijawahi kukuona ukiwa na hali kama hiyo. Kipi kilichokusibu leo kurudi umelewa kiasi kama hicho?
Unajua kwambia kitu ambacho ukifahamu. Kila siku nikwambia macho makavu wewe hutaki kunielewa. Sasa hivi nimekunywa. Hii pombe nimekunywa kwa ajili yako. Na imani utanielewa. Alafu mbona hii nyumba hii? Wewe hujui mimi tuna shilingi ngapi? Alafu sijajenga kwa ajili yako. Kuna mama mwenye nyumba anakuja kukaa, sio wewe. Kitu ambacho ukifahamu, wewe ni mfanyakazi tu humu ndani.
Mume wangu unasemaje?
Alafu mimi naenda kulala. Sasa sikia vyoko vyoko. Tia makofi, pumbavu.
Odi.
Karibu. Oh, wifi huyo.
Eh, ulilala au ulikuwa unafanya nini?
Ah, nimepumzika tu. Karibu.
Ah, asante.
Karibu sana wifi yangu.
Haya.
Karibu.
Niambie ifi yangu. Mbona mchovu hivyo?
Ah, mimi salama tu wifi yangu. Sijui wewe utokapo.
Ni safi tu. Niambie.
Eh, safi. Karibu, sijui nikakuletea si maji, si juisi.
Alete tu maji yanatosha.
So juisi.
Ah, mna anatosha ifi yangu maji tu niletee.
Aya.
Naona umepooza hapo uko peke yako.
Niko peke yangu mwenzangu, acha tu. Maana nimekujazia maji kwa kama nimekupa pilau vile.
Mm. Eh, mimi ifi yangu nilipita tu. Nilikuwa napita nikaamua bora nije niwaone. Mbona kuona mnyonge hivyo na nini?
Hamna wifi, niko sawa.
Sijakuzoea hivyo. Nilikuwa napita tu nikamwende niwasalimie.
Niwajulie hali.
Vipi kakaangu yupo?
Eh, yupo.
Mwite basi nije nimsalimie na nimuage.
Mwite.
Eh, mwite nije nimuage.
Mume wangu. Mume wangu.
Wewe ni wewe mbona unasumbua? Sijakwambia sitaki usumbufu. Pumbavu. Tatizo nini?
Kwani kalewa au anaumwa?
Usingizi tu.
Oh, dada wewe.
We Sefu, toka lini mdogo wangu umeanza kunywa pombe?
Kulewa kwangu yote kwa ajili ya huyu mwanamke dada.
Sababu gani?
Nimeshasema huyu mwanamke simtaki, hayupo tena moyoni mwangu. Kuna mwanamke mwingine ambaye nataka kuishi naye, sio huyu tena.
Wewe mbona mpumbavu wewe? Hivi una akili kweli? Unajielewa unachokiongea? Wewe mpumbavu wewe.
Dada, niko timamu. Na ndio maana nakwambia hivi.
Sasa nisikilize. Ukimwacha huyu msichana hapa kwako mimi sikanyagi na kwangu wewe usikanyage. Naondoka. Liweke hilo akilini. Mpumbavu wewe.
Wewe ndio mpigie simu dada hapa aje sijui.
Wewe unampiga mtoto wako kukosea nini? Wewe unampiga mtoto wako kukosea nini? Hivi Sefu, kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Samia dadangu.
Nikusamee nini? Nikusamee nini eh? Unampiga kafanya nini? Kakosa nini nakuuliza? Hivi unajielewa kweli? Unajielewa nakuuliza?
Dada nisikize. Nimeshakwambia huyu mwanamke mimi simtaki.
Kelele! Mpumbavu wewe. Sasa nisikize kwa umakini. Narudia tena. Ukimwacha huyu mwanamke, tafuta dada yako. Sio mimi dada yako. Na usinijue kama tumezaliwa tumbo moja. Lolote litakotokea usinishirikishe. Mimi sio ndugu yako.
Sasa wewe mshenzi. Wewe mshenzi. Humu ndani hautoka. Utapaona machungu. Pumbavu mkubwa. Utafuata wewe wifi yako ulipoenda.
Yaani umesikia tu simu yako nakuja hapa mbio mbio. Vipi hali?
Salama kaka, shikamoo.
Ah, nini shida?
Kaka, shida ipo na ndio maana nimekupigia simu. Shemeji yako unayemjua sio yule ambaye ulikuwa unamjua. Sasa hivi siku hizi anarudia hapa kalewa. Shemeji yako siku hizi anakunywa pombe, akirudi hapa kunitukana na kashfa.
Sefu shemeji yangu huyu.
Huyo huyo unayemshangaa wewe, hata mimi ananistaajabisha vile vile.
Unajua unavyoniambia mimi unanishangaza sana. Yaani anafanyaje yani? Yaani anafanya fanya vipi?
Ananipiga kashfa. Na kashaniambia kwamba ana mtu wake ambao kumleta humu ndani, sio mimi. Ila kama nikihitaji kuwa mfanyakazi wa ndani sawa.
Yeye ina maana alimwambia nani kwamba mtu kama mtu mke humtaki kwamba unamlea hapo? Nani kamwambia swala hilo?
Yaani kaka mimi hata sielewi.
Aha. Sasa kwa sababu umelifikiza kwangu, umenielewa? Mimi nitalifanyia kazi hilo swala. Wala usijali wala usiogope, hilo swala nitalifanyia kazi. Nadhani mwenyewe unanijua vizuri mimi. Unanijua tu vizuri.
Nakujua.
Kwa hiyo swala nitalifanyia mimi, nitalifanyia kazi. Kutoka na hapa nitaenda hadi kwa dada yake. Sasa siwezi kuongea naye, nitaongea na dada yake. Yeye ndiye atamwambia ndugu yake vizuri. Nitampa ujumbe, ujumbe atamfikizia ndugu yake. Tumeelewa vizuri?
Nakuelewa kaka.
Mimi hapa nenda zangu. Sawa sawa. Nenda zangu, lakini kwamba hilo swala niachie mimi. Nitajua nafanyaje.
Sawa. Sawa kaka.
Sawa? Hivi anapiga familia yeye? Ana hamu kwenda kunyia debe huyu au ana hamu kuokota matakataka? Sasa nilipokwendea mawili. Atachagua mambo mawili, kunyia debe au kuokota makopo. Mwache. Mimi nenda zangu.
Sawa kaka.
Ninacho mimi niende zangu.
Sawa kaka.
Huyu mpumbavu eh?
Hicho ulichogoza. Kazi kuangalia TV tu. Hauna kazi nyingine ya kufanya, si ndio?
Mume wangu, masimango ataisha lini humu ndani?
Kwa hiyo kama unamaliza umeme humu ndani, si ndio? Unajua umeme unanunua shilingi ngapi?
Nisipotumia mimi huo umeme atumie nani?
Kuna mtu akutumia hii, sio wewe. Wewe kweli hamna TV, si ndio? Kaangalia kwenu. Pumbavu, hebu nigele remote.
Mume wangu.
Nigele remote hiyo. Hebu lete remote. Angalia tu.
Nimalizie umeme. Angalia, angalia macho yako. Mbavu. Karibu mke wangu.
Asante.
Jisikie kabisa uko nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Alafu viatu umeacha eh? Achaje viatu nje huku? Eh? Kuna vibaka wanapita hapa. Alafu viatu vya hela. Karibu sana mke wangu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Karibu bibia.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Jisikie kabisa uko nyumbani. Kuwa na amani.
Eti pazuri lakini.
Yeah. Uzuri wote kwa ajili yako kwa sababu nimejenga nyumba mzuri kwa ajili yako, kwa sababu ninajua nitapata binti mzuri kama wewe. Ndio maana kama kujenga nyumba mzuri. Ambayo nimejenga nyumba nafanana nayo.
Eti
Yeah. Niambie bibi.
nimevutiwa sana na hapa.
Wewe kuwa na amani bwana. Wewe shida iko wapi lakini?
Ila wewe umejitahidi sana kwa kweli, yani kwa umri wako na nyumba ulikuwa nayo ni tofauti.
Sasa jamani, hela napata. Kwa nini nisijenge nyumba nzuri? Starehe baadaye.
Tatizo una akili sana.
Na ndio maana kuchagua binti kama wewe. Niambie.
Safi, nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi. Najua ndio chaguo la moyo wangu. Kwanza kupika. So kwa siku ya kwanza kuingia jikoni kwa sopo hiyo. Niambie nakula vipi leo?
Yes.
Lazima kuku.
Mume wangu, hiki ndicho ambacho kunifanyia.
Sikutaki, mbona sio kunielewa eh? Mbona sio kunielewa? Haya masikio yako ambayo hasikii.
Toka, naomba utoke. Toka bwana. Nishakwambia sikutaki ndani ya maisha yangu humu.